Mtazamaji, ni Elisafi Fadhili, tunaendelea kukuletea story ambazo zinaendelea kujiri hapa visiwani Zanzibar, na huu ni mwendelezo wa Mapinduzi Cup. Niko na mchezaji hapa, atatuambia yeye anaitwa nani na tutaendelea kupiga naye story ambazo tutakuwa tunamuuliza. Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Utuambie jina lako, unaitwa nani na unacheza timu gani?
Kwanza awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa na afya njema. Lakini pia kwa jina naitwa Idi Mgeni Mrisho almaarufu Miranda, na nacheza katika klabu ya KVZ.
Idi Mgeni Miranda, unaweza kutupitisha kidogo kwa sababu nimesikia almaarufu aka Miranda. Miranda limekujaje?
Miranda lilikuja katika kuna kipindi kwa sababu niliwahi kucheza kuna timu moja inaitwa Kemkemu. Kuna wachezaji ndio walibahatika kunipa hilo jina kama Miranda kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa ninavyocheza na Miranda mwenyewe alikuwa nafanana. Kwa hiyo ndo wakanipa jina kwanza leo utakuta Miranda, ndo likaselea.
Umekuwa na kiwango kizuri sana katika mashindano haya ya Mapinduzi. Hii kwako ina maana gani?
Unajua katika ligi ya Mapinduzi kwa sababu ni ligi, yani kwa Zanzibar ni ligi, yani ni sasa na kama ligi kubwa kwa sababu ndo inakuja fursa Januari tu. Lakini ni kwa cha kwanza pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa na kiwango bora katika Kombe la Mapinduzi kwa sababu yeye ndo kila kitu. Alafu pia napenda kumshukuru mamangu kwa sababu ni mtu mkubwa ambaye alikuwa akinipa support pamoja na familia yangu pamoja na mke wangu pia. Alikuwa akinipa support kubwa sana na ndio mpaka ikafikia hatua nikawa na kiwango kizuri katika ligi ya Mapinduzi.
Nikupongeze pia kwa kuwa na kiwango kizuri katika mashindano haya ya Mapinduzi. Umesema KMKM. Kabla ya kufika KMKM, kabla ya kufika KVZ, unaweza kutupitisha kidogo katika safari yako ya mpira, umeanza wapi, umepita wapi hadi kufikia hii leo?
Katika safari yangu ya mpira, kwa sababu katika family yani kipaji cha mpira ni kipo, kwa sababu hata baba yangu alikuwa ni mchezaji mpira, alikuwa kipa, mama yangu pia alikuwa ni anza netball, na nashukuru kwa mama yangu pia alipata kazi kupitia mpira. Alipata kazi kupitia mpira. Lakini kipaji changu mimi kilitambulikana nikiwa skuli. Skuli kuna skuli moja inaitwa Mto Pepo kwa sababu ndo nilosoma. Ilikuwa kuna ligi za skuli ilikuwa zinaanzishwa. Lakini ilikuwa nikicheza mwanzo, ilikuwa nikicheza winga, skuli ilikuwa nikicheza winga. Alikuwa ananiita kwa jina Edibayo. Ilikuwa inaitwa Edibayo, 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 Edibayo. Lakini sasa baada hapo kwa sababu ilikuwa tunaishi daraja bovu mwanzo. Baada hapo tukahama tukahamia kuna mtaa mmoja unaitwa Amani Fresh. Sasa nilipofika Amani Fresh, kwa sababu babangu alikuwa ni kipa na mimi nikaona za mbele, yani nishakaa sana mbele, lakini naona itabidi nikafuata babangu nikakaa kipa. Lakini siku hiyo nakumbuka kuna timu moja inaitwa Sebleni kwa sababu ndio ilikuwa inachezea. Siku hiyo nakumbuka tulienda kucheza mechi Bububu. Kufika Bububu mwalimu wangu akaniambia leo utaanza mechi. Nikamwambia sawa, haina shida. Mpaka off time nishapiga tatu. Kufika off time tu akanitoa. Kunitoa akaniambia bana, kuanza leo itabidi msikoke tena kipa, itabidi kuanza leo ukae namba 6 au beki wa kati. Kwa hiyo baada hapo nashukuru kwamba nakumbuka siku tukaenda kucheza mechi Ziwani, kwenda kucheza mechi Ziwani nikakaa beki wa kati, nashukuru nilicheza vizuri sana. Tangu siku hiyo tena hapo ndo nikawa beki wa kati baada kama mwaka mmoja hivi na nusu nahisi wakaja KMKM. Kuja KMKM ndo akanifuata na nashukuru kwamba tulikubaliana na nikaanza kucheza KMKM.
Tukio gani hasa ambalo unalikumbuka katika safari yako ya mpira? Ulianza kuwa winga ukaja kuwa goalkeeper hadi ukafikia kuwa beki wa kati. Tukio gani ambalo hulisahau, unalikumbuka sana, linakuja akilini mwako kila mara ukifikiria safari yako ya mpira?
Tukio langu nalikumbuka ambalo sitolisahau, nakumbuka siku hiyo nipo Sebleni, tulikuja kucheza mechi Amani. Amani nje, lakini ilikuwa siku hiyo. Katika watu ambao walibahatika kuanza mimi nilikuwa sipo, nilikuwa kwa sababu. Lakini unajua timu zetu za huku raiani huku madaraja ya tatu haya madaraja ya pili na kwa mtihani kusema la kweli. Nakumbuka siku hiyo nipo zangu sabu, kuna mtu alichelewa kuja. Lakini sasa wakati anafika jezi hamna. Itabidi mwalimu akaniambia mimi ndo nimpe jezi. Na unakumbuka siku hiyo ukirudi mitaani unakuwa unachekwa sana kwa sababu ndo umekaa nje. Nilicheka sana, yaani nilichoka sana siku hiyo na niliumia sana kusema la kweli. Ndio tukio ambalo sitolisahau katika career yangu ya mpira.
Lilikupa somo, lilikupa Hamasa ya kupambana zaidi ili uwe bora zaidi?
Kusema la kweli kwamba lilinipa hamasa la yani ili nipambane ili niwe bora zaidi, kwa sababu baada ya hapo nakumbuka yani ikawa asubuhi ikifika mazoezini, ikifika jioni mazoezini, na nashukuru kwa Mwenyezi Mungu alinijalia niliweza kufanikiwa. Ilikuwa kila nikikaa lile tukio likinikumbuka lilikuwa lanipa hamasa, na nashukuru niliweza kufanikiwa kwa sababu ndo kitu ambacho kilichonifanya kwamba yani nijitoe ndo hicho.
Zanzibar imekuwa ikitoa mabeki wa kati wazuri sana, tumeshuhudia tukimwona Nadir Haroub Cannavaro, Agrey Morris, lakini sasa hivi pia yuko Ibrahim Hamad Bacca ambaye anacheza Dar es Salaam Young Africans. Wewe kati ya hao nani ambaye anakuvutia zaidi?
Kwanza Zanzibar, yani kusema la ukweli kwamba kuzungumzia sio mabeki tu, yani mpaka wachezaji wengine pia wapo, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wanapenda sana mpira. Lakini ukizungumzia kwamba watu waliowataja, kusema la ukweli wote wananivutia kwa sababu ni wote ambao yani Cannavaro kwa tunamtegemea katika taifa letu na Ibra Bacca pia tunamtegemea. Kwa hiyo ni wote ambao wote wananivutia. Wote wananivutia kusema la ukweli.
Tukienda mbali zaidi, baada ya kiwango kikubwa ambacho umekionyesha katika kombe hili la Mapinduzi, unajiona wapi baada ya hapa?
Unajua kusema la ukweli kila kitu Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua, na Mwenyezi Mungu anakupangia ndo unapoenda. Lakini kiukweli kwa sasa siwezi nikasema najiona wapi, kwa sababu mimi na msimamizi wangu na yeye ndo anafuatilia kila kitu. Kwa hiyo kwamba kila kitu kitapokuwa tayari, basi naamini kwamba watu watajua kwamba Miranda yupo sehemu fulani. Kwa sasa siwezi kuzungumzia kwamba najiona wapi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayekupangia.
Nikushukuru sana Bwana Miranda kwa kuwa nasi